Nadhani tunakumbuka kwamba Elishaba alikamatwa na maaskari na kupelekwa kituo cha polisi, na hii ni Between Us episode namba 13. Basi moja kwa moja tunaletwa mpaka hapa alipo Katalia. Unaambiwa Katalia ana celebrate kwa kitendo alichokifanya. Yaani in short ni kwamba anafurahi kwa sababu tayari mwenzake ameshamuingiza kwenye matatizo makubwa. Hey yo, mchizi! Sasa Walker ameamua kuja hapa kituo cha polisi, anataka kumsaidia Elishaba. Anabadilisha maelezo, anadai kwamba haamini kabisa kama Elishaba anaweza kufanya kitu kama kile. Afande akamuuliza kama vipi? Kuwa makini na hayo maneno unayoyazungumza kijana. Hii sio hisia, hii ni kesi ya mauaji. Walker akajibu kwamba ninaelewa, ndio maana ninazungumza hivi. Afande akamuuliza kwamba kwa hivyo uliiona ile video, si ndio? Akasema ndio. Mjomba akasema kwamba kuna kitu kibaya. Afande akamwambia elezea sasa. Mjomba anasema kwamba yule kijana, yule Yusufu, sivyo hivyo anavyozungumza anapokuwa huru. Afande akasema kwamba kwa hivyo unasema anadanganya? Sijasema hivyo, lakini inamaanisha kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ulimshtaki msichana huyo hapo awali na sasa unamtetea. Afande akamuuliza nini kimetokea? Mjomba anadai kwamba kuna vitu alianza kuvizingatia, hivyo akagundua kwamba kuna vitu havipo sawa kabisa. Sasa kutokana na maelezo anayoyatoa Walker hapa, afande akahisi kabisa kuna kitu hakipo sawa. Akahisi kabisa pengine Walker kuna kitu anakijua lakini anakificha. Walker akasema hapana, hakuna ninachokificha. Akamuuliza kwamba unajaribu kumlinda mtu mwingine? Mjomba akasema kwamba hapana. Basi afande akamruhusu Walker aondoke, lakini akampatia warning atakiwi kabisa kutoroka. Basi mjomba akanyanyuka kisha akaondoka. Hata hivyo tunatupa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Fredi. Fredi yupo hapa nyumbani ana mawazo kinyama. Anadai kwamba haelewi chochote, yani siku ile jinsi alivyokuwa akizungumza Elishaba, haamini kabisa kama anaweza kuwa ni mnyama kiasi hicho. Yani jinsi alivyokuwa akimlaumu Yusufu, kila akizunganisha zile doti wala hapati majibu kabisa. Na hata ile siku alimwambia Yusufu kwamba kila alichokifanya hakitopotea bure, kwa hivyo atahakikisha kwa lolote lile analipia. Sasa haya maneno ya Elishaba yamejirudia mara mbili, alivyomwambia Yusufu na hata kwenye ile video Yusufu aliyokuwa akizungumza, haya maneno pia aliyazungumza. Kwa hivyo sasa hii inathibitisha kwamba ni kweli Elishaba amekuwa akimtishia mara kwa mara Yusufu. Hivyo sasa kwa hizi doti zote alizoziunganisha Fredi, ameamini kabisa Elishaba ni muhusika mkuu, yani Elishaba ni muuaji. Basi mjomba anajisogeza kwenye sofa taratibu huku akisema kwamba wewe ni hatari, wewe ni shetani. Sasa alichokifanya Fredi ikabidi moja kwa moja aende nyumbani kwa Katalia. Alivyofika tu akaanza kumuita Katalia. Katalia akatoka nje. Fredi akasema kwamba nina hapa, endapo kama nitakutana na Elishaba nitashughulika naye, kwa sababu anawezaje kutuficha kitu kama hichi? Katalia akasema tulia Fredi. Akasema ufikirii sawa. Mjomba akasema hapana, kila kitu kiko wazi, yani kila kitu alichokisema Yusufu ni kweli. Tishio jinsi alivyokuwa akizungumza Fredi, pengine Yusufu ni muongo, watu wanaweza kusema chochote chini ya shinikizo. Mjomba alikataa kata kata, akasema kwamba hii sio shinikizo, huu ni ukweli. Elishaba sio yule tuliyemdhania, alitudanganya, unapaswa kulijua hilo. Katela akasema okay sawa, lakini bado tunapaswa kuwa waangalifu, pengine labda tunaweza tukawa tunahukumu vibaya. Hii si kuhisi kuhukumu kata, kila kitu kinaonyesha, kila kitu kinaelezea kwake, hauoni? Fredi akasema kabisa hili jambo sio la kawaida, anapaswa kumtafuta Walker na kuzungumza naye. Basi pale pale Fredi akachimba kuelekea kwa Walker ili kusudi aweze kumwambia hili jambo. Sasa Katali akawa anamuita Fredi kana kwamba anamzuia, lakini wapi, alipofika tu mbali akaanza kutabasamu. Anajua kabisa mchezo anaocheza basi unafanya kazi. Na kweli Fredi akafika akamkuta Walker akasema kwamba kwa hivyo umekaa tu hapa kimya, sivyo? Baada ya yote uliyoyasikia. Walker akamkata tu jicho. Msichana huyu alimuua mpwa wako wa pekee na umekaa hapa kama vile hakuna chochote kilichotokea. Wakati wa Katalia amefika hapa na kujificha, kwa hivyo anasikiliza hapa kila kitu. Sasa Fredi hapa anaendelea kuyatema maneno, lakini mjomba anamcheki. Katalia akawa anajiuliza kwamba mbona haonyeshi reaction yoyote baada ya kusikia kila kitu. Fredi kaongea sana mpaka akaongea na Kiruga, lakini mjomba hakumjibu chochote. Mwisho wa siku Fredi akaamua tu aondoke, na Katalia alivyoona tu kwamba Fredi ameondoka, ikabidi sasa yeye asogee. Alipofika tu akajifanya kama vile malaika sana, akasema Walker, hili ni jambo serious kabisa. Unadhani polisi watampa dhamana kwa jambo kama hili? Na atakaa huko kwa muda gani? Walker, kuna njia yoyote ya kuweza kumsaidia atoke nje? Walker, zungumza na mimi. Akasema sipo tayari kwa mazungumzo yoyote kwa sasa. Hai, akachoka. Akasema okay sawa, ninaondoka. Asante kipenzi changu. Kani Walker ana muda tena hayo mapenzi menyewe. Basi moja kwa moja mpaka kituo cha polisi. Detective amemwita Elishaba kwa ajili ya mahojiano. Akasema mtoto wa kike, nina maumivu makali ya kichwa, usinisumbue.
Kwanza kabisa akamwambia ataje jina lake. Akasema ninaitwa Elishaba Oforiwa Sam. Afande akamwambia ongea kwa sauti kubwa zaidi. Akasema Elishaba Oforiwa Sam. Unajua ni kwa sababu gani upo hapa? Akasema hapana, sijui ni kwa sababu gani nipo hapa. Nina hapa kwa Mungu, sikufanya chochote. Akasema kwamba hili jambo sio sahihi. Alichokifanya afande akamtolea ile video kwenye simu ili aweze tu kumsaidia ni kitu gani hicho. Ni ile video ambayo Yusufu alikuwa amerekodiwa siku ile na Katalia. Kwa hivyo sasa hii ni evidence ambayo inamweka Elishaba matatizoni, lakini Elishaba anadai kwamba yeye hakumuua Mariam wala hayo sio maisha yake kabisa. Kwa hivyo hawezi kufanya kabisa kitu kama hicho. Afande akauliza kwamba sasa basi kwa nini alisema hivyo? Elishaba anajua basi, akasema afahamu, pengine labda kuna mtu alimfosi, ni uongo. Afande akauliza ni nani? Akasema kwamba sijui ni nani. Afande akasema kwamba kwa hivyo niambie, ulikuwa wapi usiku Mariam alipokufa? Elishaba anadai kwamba alikuwepo nyumbani. Afande akamuuliza kwamba mtu anayeweza kuthibitisha hilo ni nani? Akasema kwamba hakuna. Afande akauliza kuhusu ile skafu iliyopatikana chumbani kwa Elishaba. Tayari nimeshaelezea kwamba ni ya kwangu, lakini niamini, situmii kwa chochote kibaya. Lakini licha ya yote na yote kujitetea Elishaba, afande akasema kwamba kesi hii itabaki juu yako. Asante. Hey. Elishaba akachoka. Basi afande akamchukua Elishaba pale kisha akamrudisha selo. Lakini mida ya baadaye Yusufu akatinga moja kwa moja mpaka selo. Alipofika tu akaanza kumlaumu Elishaba. Elishaba, kwa hivyo hivi ndivyo ulivyo? Hapana, unadhani ungeweza kujificha milele? Fred, tafadhali, sio ukweli. Kwa hiyo ukweli ni upi Elishaba? Baada ya kila kitu tulichokiona, baada ya ile video? Hapana, unafikiri sisi ni watoto? Elishaba akasema ninaapa kwa Mungu, sikufanya hivi. Sijui hata ni nini kinachoendelea. Ungeacha kusema uongo Elishaba. Kwa nini unaendelea kusema uongo? Umekuwa ukitudanganya sisi sote, ukitenda bila hatia. Wakati huo huo wewe ni kitu kingine. Endelea kudanganya na haitokuokoa. Fred, tafadhali, sijafanya hivyo, niamini. Yusufu akasema umemaliza Elishaba. Afande akamwambia aondoke. Akasema huoni kama bado ninazungumza hapa? Lakini mwisho wa siku afande alimtimua tu Fred aondoke. Fred akasema tu kwamba hapa ndipo unapostahili, kisha akaondoka. Oya, Elishaba kwa sasa hana msaada kabisa kwa Fredi. Basi bana, kesho yake Katalia akawa ameenda nyumbani kwa Fredi. Nimesikia ulienda kituo cha polisi, unahitaji kutulia Fredi, haya ni maisha. Wakati mwingine watu hutenda bila hatia, lakini sivyo. Najua inakuumiza, lakini utakuwa sawa. Fredi akasema nilidhani Elishaba ni bora kuliko wewe. Hai, pointi. Si unajua wale walio kimya ndio hatari. Sasa hapa Katalia ndo akaanza kuitumia hii advantage kwa sababu anajua kabisa mjomba ameshamchukia Elishaba, na hii nafasi amekuwa akiifukuzia kwa muda mrefu sana. Akawa anasema kwamba mimi ni msichana mzuri, hukuliona tu hilo. Akaushika mkono wa Fredi kisha akasema kwamba Fredi, ninapokutizama machoni kuna kitu ninakihisi. Fredi akamuuliza kwamba unahisi nini? Wakati huo wanaenda kukichimba kiazi. Basi huku kituo cha polisi Woka amekuja kumtembelea Elishaba. Wakati huo Elishaba analia kinyama huku anasema kwamba Woka, tafadhali usinichukie, ninaapa sikufanya chochote kuhusu alichokisema Yusufu, tafadhali niamini. Wakati huo analia sana, unaambiwa. Sasa Woka alichokisema, ninakuamini Elishaba, ninakujua wewe licha ya matatizo yote, lakini Woka akaahidi kusimama upande wake. Elishaba alimshukuru sana Woka kwa sababu ameamua kusimama upande wake licha ya kuwa kwamba mpwa wake ndio aliyeuawa. Na Woka akasema wanatakiwa tu kumwachia Mungu. Sasa Elishaba akamwomba Woka aweze kwenda kumtafuta Yusufu kwa sababu anaamini kwamba endapo kama atampata Yusufu basi kuna kitu atakipata. Ndio hivyo, hakuna njia nyingine. Ikabidi sasa Woka aweze kwenda kumtafuta Yusufu. Lakini inaumiza kiukweli, unatumikia kifungo cha mtu mwingine kabisa. Lakini huku upande wa pili wazee wanaenjoy tu kwa penzi jipya. Sasa wakiwa katikati ya furaha, lakini Katalia akasema kwamba wakati mwingine ninafikiria kuhusu Elishaba. Yusufu akasema kwamba Katalia, tafadhali jaribu kulisahau hilo, yupo nje ya maisha yetu kwa sasa. Kwa sasa ni mimi na wewe, focus kuhusu sisi, acha tuzingatie kuhusu maisha yetu. Basi kiwanja kimepata fundi, ikawa ni bingwa kwa Katalia. Akasema lakini jambo moja zaidi, wewe na Woka kuna nini kati yenu? Heheya, inaonekana kama kuna kitu kinaendelea. Hapana, hakuna kitu kati yetu, ni urafiki tu, hakuna hisia, hakuna kitu, ni urafiki tu. Akamuuliza una uhakika? Akasema ndiyo. Fred akasema sawa, akamwamini kirahisi tu, na akasema tu kwamba Elishaba alimwambia kuwa wao waliwekeana ahadi, hakuna kuchumbiana na mtu yeyote. Basi baada ya hapo wakapeana kumbato. Sasa Woka akiwa ametulia hapa, akawa anayakumbuka yale maneno ya Yusufu aliyokuwa akiyazungumza kwenye video.
Akawa anaunganisha doti na doti. Sasa hii sehemu ambayo amerekodiwa Yusufu akawa ameitambua. Basi moja kwa moja ikabidi achimbe mpaka eneo la tukio. Sasa alipofika hapa akawa anajaribu kuunganisha matukio kama ni penyewe ama vipi. Alitafuta mpaka akazipanda na ngazi, akawa anaita Yusufu, Yusufu, lakini ndio hivyo tena, hakuweza kubahatika kabisa kumpata Yusufu. Hata hivyo mida ya baadaye Woka walikutana na Katalia hapa. Sasa kwa kuwa ni muda mrefu umepita, Katalia akataka kujua kutoka kwa Woka kwamba kama bado wapo pamoja ama wameachana. Woka akauliza, umewahi kufika kituoni kumuona Elishaba? Akasema hapana, bado nitaenda. Utaenda? Huyo ndio rafiki yako wa dhati, ulipaswa kuwa wa kwanza hapo. Akasema ninajua, ninajisikia vibaya kuhusu hilo, usijali, nitaenda mwenyewe. Lakini pale pale Katali akatoa pesa na kumpatia Woka, akamwambia kwamba shika hizi zitakusaidia. Akamuuliza kwamba umezitolea wapi? Akamwambia kwamba nimeanza ule mpango tuliokuwa tumeujadili na sasa nipo na Fredi. Heheya. Akasema kata, usiniambie kwamba wewe ni mchawi. Yaani rafiki yako Elishaba yupo kwenye hiyo situation na hemu angalia wewe unafanya kitu gani? Sasa mjomba akakataa kabisa, akasema kwamba hawezi kuichukua hiyo pesa kwa hali yoyote ile. Sichukui hata senti moja kutoka kwako, sitaki pesa yoyote mbaya. Woka, usiseme chochote, Mungu atashughulikia hili, mtoto huyo atakuwa salama. Lakini sio kama hivyo. Kisha akaondoka. Katali akabaki kwenye mataa na tamaa zake za pesa. Basi bana, kuna siku Woka alikuwa ameitwa kituo cha polisi. Alivyofika tu afande akamwambia kwamba akae chini. Woka akasema kwamba ofisa, nimekwambia kila kitu ninachokijua. Ofisa akasema hapana, umetuambia unachotaka tusikie. Woka akasema sifichi chochote, basi tusaidie kuelewa. Ulimshtumu Elishaba, sasa unamtaka. Hey, kesi ikaanza kubadilika polepole. Sasa kwenye hii kesi na yeye Woka akaunganishwa mule mule, na yeye ni mtuhumiwa, hatakiwi kuondoka. Hey. Detective akamwamuru afande kwamba aweze kumkamata Woka na yeye aweze kutiwa ndani. Hai, basi afande akamdaka Woka kisha akampeleka selo. Sasa Elishaba kwa sasa hana mtu kabisa wa kumtetea kwa sababu hata Woka naye tayari kashawekwa ndani. Lakini detective akamwambia huyu afande kwamba wanatakiwa kumpata Yusufu ili aweze kuonana naye ana kwa ana kwa sababu kuna mengi sana anayahitaji kuyapata kwake, na wanatakiwa waende kwenye lile pagala kwa sababu ya uchunguzi zaidi, na inapaswa waende kimya kimya bila kelele ya aina yoyote. Huenda kuhusu Yusufu kuna mtu nyuma yake, wamlete akiwa hai ili kusudi waweze kuzipata taarifa sahihi. Kwa hivyo detective anaamini kabisa kuna kitu cha zaidi kwenye hii kesi. Basi wazee wakanyanyuka kuelekea eneo la tukio kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Walipofika eneo la tukio walitafuta sana bila mafanikio ya aina yoyote. Lakini eneo lililofika ni tofauti kabisa na lile eneo aliloliona kwenye video. Lakini hata hivyo mida ya baadaye Katalia ikabidi kuweza kwenda kuonana na ofisa. Anasema tafadhali, Woka hana uhusiano wowote na hii kesi. Akamwomba tu aweze kumwachia. Afisa anadai kwamba taarifa zake ndo zilizomponza kutokana na maelezo aliyoyatoa ndio yamepelekea mpaka sasa yeye kukamatwa. Katalia akawa anasema kwamba huenda pengine alighafilika, hawezi kumsaidia mtu yeyote. Afande akasema tu kwamba endapo kama atakuwa na taarifa yoyote basi aje ofisini mara moja. Wakati huo yule afande mwingine alienda kumtafuta Yusufu anarudi sasa kurejesha majibu. Anadai kwamba hakuna chochote alichokipata. Basi baada ya hapo ikabidi waondoke. Basi bana, baada ya uchunguzi mwingi, maaskari ikabidi wampatie dhamana Woka. Wakati huo anapewa dhamana, lakini uchunguzi bado unaendelea, na kwa hivyo basi atatakiwa kuripoti polisi pale atakapohitajika. Kwa hivyo hatakiwi kabisa kusafiri wala kuondoka hapa mjini. Na kingine, mshtakiwa Elishaba kesho asubuhi na mapema sana atafikishwa mahakamani. Hey! Hata hivyo mida ya baadaye Katalia pamoja na Fredi walikuja kumuona Woka. Katalia akasema asante Mungu umetoka nje, ninatumaini kwamba upo vizuri. Fredi akasema kwa hivyo upo huru vizuri. Sasa Woka akamwomba Fredi aweze kumsaidia yule wakili wake ambaye alimsaidia Elishaba mara ya mwisho. Akasema wanampeleka kesho mahakamani asubuhi, tafadhali. Akasema hapana, sitaki. Fredi, tunapaswa kumwacha akae hapo, anapaswa kuozea gerezani. Oya, Woka kuamini kabisa hichi anachokisikia. Akamwambia yeye wewe kama vile tu umjali mpwa wako, mtu ambaye amemuua mpwa wako unajaribu kumficha. Fredi akasema tu kwamba hana chochote cha kusema tena, kisha akamchukua Katalia na kuondoka. Basi huku mahakamani hakimu anasema kwamba baada ya kupitia kwa makini ushahidi uliowasilishwa mbele ya mahakama hii, mahakama hii imempata Elishaba Ofori wa Samu hatia ya mashtaka inayotolewa mbele ya mahakama, kwa hivyo amehukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Hey! Ilisikika tu sauti ya maumivu na vilio kwa Elishaba. Hichi kitu kimepelekea Woka kuwa na mawazo vibaya mno, na hata anakumbuka zile moments na nini, lakini mwisho wa siku Elishaba amekosa msaada wowote na ameishia tu jela. Na hata pia kwa upande wa Fredi, na yeye pia ameumia kwa namna yake, kwa sababu ni mwanamke ambaye alimpenda, alimpenda kinyama. Anajiuliza kwamba kwa hivyo ndo imeishia hivi. Umechagua sehemu hiyo kuwaumiza watu, ukichukua kile kisichokuwa na faida. Sasa wakati Fredi anaendelea kuwaza hapa, Katalia akatokea.
Alichokifanya akaamua tu kumtuliza mpenzi wake na kumfariji na nini, ili mradi tu kuhakikisha kwamba anakuwa sawa. Kwa hivyo akamwomba tu akubaliane na kila kitu, kwa sababu kila kitu kinatokea kina sababu. Sasa Katali alichokifanya akamsogelea kukaa pale karibu na kumlalia. Sasa wakati amemlalia hivi akajihisi kichefuchefu. Chapu na haraka sana akatoka hapo akaenda kuzirudisha chenchi. Sasa hii hali Fred ikamshtua, ikabidi amsogelee pale. Akamuuliza kwamba una shida gani? Upo sawa kweli? Hivyo Katali ikabidi amfungukie akasema kwamba yeye ni mjamzito. Hey! Hey, hey. Kwanza Fred akaita Kata. Wezi amini kwamba Fred alifurahi kwamba anaenda kuitwa baba sasa. Akamwambia hiyo ni habari nzuri Kata. Tunatakiwa kuwa na furaha. Kata afadhali sasa mimi ninaenda kuitwa baba na wewe unaenda kuitwa mama. Tunatakiwa kuwa na furaha. Pale pale akamshika na kumkumbatia. Sasa mida ya baadaye Katali akiwa hapa nyumbani, Fred ameondoka. Kwanza ikabidi aangalie so. Baada ya hapo akakaa kwenye sofa. Tunakumbuka kwamba Katalia tumbo lake huwa analifunga na kitu ili lisiweze kuonekana. Sasa amekaa hapa kwenye sofa anajaribu kujifungua kile kitambaa. Hey, hey, tumbo kubwa, mimba sijui na miezi mingapi hiyo. Akawa anasema tu kwamba baby I'm sorry, samahani sana, najua nimekuwa nikikuumiza, lakini uwe imara kwa ajili yangu. Sasa kila kitu kipo sawa, kwa hivyo tulia tu. Anyway, miezi 5 ikawa imeruka. Katalia kwa sasa na Fredi wanatembea tu wakiwa wamejiachia na kitumbo kwa sasa hakifungi tena. Lakini kesho yake Katalia pamoja na Walker walikuja kuonana hapa. Walker akanauliza tu kwamba vipi kuhusu mtoto, huku anakashikashika katumbo. Emfanya haraka bana, sina muda. Hey, ameshampata tajiri. Hivyo una shida gani wewe? Sema chochote unachotaka kusema na uniache niende. Kwa nini unaongea na mimi kama hivyo? Katalia akasema tu kwamba unapaswa kujiuliza kuhusu hilo. Unapaswa kwenda kumtafuta kipenzi chako Elishaba. Yeye ndio unayemjali kuhusu, lakini sio mimi. Kwa sababu yake ulinikataa mimi mara kwa mara, kana kwamba mimi sio kitu. Katalia akasema kwamba sijisikii tu vizuri kusimama mbele na wewe. Kisha akasema nimemaliza na akaamua kuondoka. Oya, ulishausikia ule msemo wanasema kwamba maskini akipata yanaliaga mbwata? Ndio huu sasa. Hata hivyo leo Walker amekuja hapa akamwona Katalia akiwa amesimama na yule mshikaji. Na huyu mshikaji Walker alishawahi kumuonaga akigombana na Katalia. Sasa na leo amemwona hapa kwa mara nyingine, ndo akawa anamkumbuka sasa. Yaani amekuwa akimfuma akigombana naye mara kwa mara. Sasa anajiuliza huyu mshikaji ni nani na huwa anataka nini kwa Katalia? Na leo tena amemfuma, wanaonekana kabisa wakiwa kama vile wana mabishano. Sasa mjomba akamsukuma Katalia hivi kisha akaondoka. Alichokifanya Walker ikabidi amtangize kwa mbele ili aweze kumfuata na ajue mshikaji ni nani. Sasa ile mjomba anakatiza tu hivi, mara ikasikia hey you. Akasimama mjomba. Alikuwa ni Walker, akamuuliza kwamba wewe ni nani na unataka nini kwa Kata? Mjomba akasema kwamba ni Walker, si ndivyo? Anamjua toka kitambo mzee. Akauliza unijuaje? Akasema kwamba ninakujua vizuri, wewe si ni useless. Hai, pale pale mkono ukaanza kuchezwa. Alikutana na mbonge wa mkofi Walker naye akarudisha mkofi mwingine. Hai, pale pale mkono ukaanza kuchezwa. Hoya, hey, hey, unaambiwa zilipigwa za kidume. Walker akampiga mkasi mshikaji pale. Hey, hoya, kitu ni mfueni tu kwenda mbele mjomba. Lakini kwa bahati nzuri wakati wanapigana Fred aliwahi bana, alifika na kuanza kuamua. Basi akamtoa mshikaji kisha akaondoka na Walker. Washikaji wamepigana kijogoo, isingekuwa Yusufu kuliingilia hili, sijui leo. Sasa kesho yake Katalia akaja kuonana tena na huyu mshikaji. Nahisi kabisa hawa wawili wana siri ambayo wanaifahamu. Alipofika akasema kwamba sijaja hapa kwa ajili ya mabishano. Nimesikia kwamba mmepigana na Walker. Mjomba akasema ndiyo. Kwa nini uliamua kufanya hivyo? Ulimweka kwenye hatari kubwa. Mjomba akasema kumbe unamhofia yeye kuliko mimi. Unategemea nini? Kwa nini unaendelea kunifuatilia? Bado haujalizika? Mjomba akasema Kata, utamwambia lini kwamba hii mimba ni ya kwangu? Oya, heheya. Akamuuliza lini? Hapa Katalia akabaki kwenye alama ya question mark. Sasa itakuwaje? Walker anaamini kwamba hii mimba ni ya kwake, lakini ameshapewa Freddy. Hey, episode ya 13 inaishia hapa. Hivyo tukutane kwenye episode inayofuata. Ulikuwa na mimi explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94.